Kwenye swala la soka kuna mambo mengi sana. Sasa Azam FC kuna kitu anatupa ambacho binafsi sijakielewa, lakini kutokana na moja kati ya makala mahabari ambayo imechapishwa bwana, nikaona lazima nipite nayo. Tunaambiwa kocha hapana, uongozi ujiuzulu. Ni nini hiki? Useme nini? Ni kichwa cha mwendawazimu? Hapana. Ni fungu la kukosa? Hapana. Ni zaidi ya hapo. Azam FC sasa imekuwa kituko rasmi. Sasa timu hiyo imetimiza miaka 15 bila kufanya lolote la maana kwenye mashindano ya Afrika. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Langu jina Ali Swale, ukiniita Mshana pia utakuwa hujakosea. Bwana, tunaambiwa inauma sana, inasikitisha sana. Kwa nini haya? Azam FC inakosa kitu gani jamani? Hakuna. Ina uwanja mzuri, ina wachezaji wazuri, ina hoteli nzuri, ina makocha wakubwa, ina basi zuri, wachezaji wanalipwa kwa wakati, wanapewa posho kwa wakati, wanakula na kulala pia kwa wakati. Kwa kifupi tunaweza tukasema wana kila kitu. Kwa nini wanashindwa kutamba kimataifa? Ni swali ambalo hata sisi wana talent tunajiuliza. Ni swali gumu sana. Kwa nini wanashindwa kutoa ubingwa wa ligi kuu? Inashangaza pia. Lakini kuondoshwa na Bahir Dar Kenema kwenye kombe la shirikisho Afrika juzi Ijumaa usiku ilikuwa ni sawa na kuweka pilipili katika kidonda kibichi. Ilikuwa ni mwendelezo wa Azam kufanya vibaya katika mashindano ya CAF kabisa. Kwa miaka zaidi ya 10 ambayo Azam imepata tiketi ya kushiriki mashindano hayo, haijawahi kufika angalau hatua ya makundi kabisa kabisa, lakini siku zote imekuwa ikiondoshwa katika hatua za mwanzo tu. Sasa hapa tunajiuliza tatizo ni nini? Inakwama wapi? Hapa ndiyo kwenye hoja ya msingi. Tangu mtendaji mkuu wa Azam awe Abdul Karim Amin Popat, haijapata mafanikio yoyote ya maana. Mtendaji mkuu anaweza kujisifia, lakini pia kombe moja tu la FA kwa miaka 7 ni aibu, ni fedheha. Kama ni makocha Azam imewatumia hadi imechoka. Imewatimua makocha zaidi ya 7 kwa kipindi hicho. Ikiwatimua wengine itakuwaje? Bwana, makala hii itaendelea kwa sababu pia ni miongoni mwa vitu ambavyo tumeona sio vibaya kukusogezea hapo ulipo. Japo kwa ufupi tuendelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, endelea kukaa na sisi hapo, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe ili uweze kupata mwendelezo wa makala hii. Langu jina Ali Swale, ukiniita Mshana pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent TV. Everyone has talent. Ciao.